Bado tupo 1245 Women in Music Tanzania ndio iliyotuleta hapa. Moja kati ya management ni Klaire. Mi Klaire nimemfahamu tangu niko Bongo 5, lakini enzi hizo ulikuwa unaongoza music videos.
Yes.
Lazima ucheke kwa sababu mtu anayejua hiyo background ni mtu ambaye ni anakujua way back.
Yeah.
So mimi ni one of them.
Yeah, that's very, very true.
Umeacha siku hizi?
Sio nimeacha lakini nimebadilisha direction kidogo, unajua.
Okay.
Yeah. Actually, sijui kama watu wanajua, but I think I was one of the first women ku shoot a music video, lakini haikuwahi kutoka. Kipindi hicho nilikuwa nafanya kazi na Rosa Ree.
Oh yeah.
Na Navy Kenzo, yeah.
Kwa nini haikutoka?
Kulikuwa kuna mafigisu figisu madani nini nini, lakini let's just say kwamba kulikuwa kuna some disagreements, lakini tukaamua kwamba isitoke nyimbo, yeah.
Yeah. Nini kilichokufanya ubadilishe direction na leo hii Klaire yupo kwenye space nyingine kabisa?
Actually naweza nikasema due to expertise zangu, I mainly focus na marketing, visual communications na branding. Kwa hiyo nilivyoingia kwenye markets ya kibongobongo, niliingia kiusanaa because na mi ni cameraman pia, nashika kamera, natengeneza contents na ni designer pia.
Yeah. Yeah.
Niliporudi Tanzania, ilikuwa 2012, miaka 2012, niliingia kwenye corporate world.
Yeah.
Nilikuwa nafanya kazi kwenye agency inaitwa M Group.
Oh, AIM, my family.
Yes.
Yangu ile.
My family too.
Yeah.
Yeah, nilianza pale kama graphic designer. After I finished my probation, wakaniambia, yo, tunataka kuweka kama arts director. Straight away, yani wanasema tunahitaji talents kama hichi na nini.
Yeah.
So ndo nikaanza pale, nikaanza kufahamiana sasa na brands. Nikafanya kazi na Vodacom, TBL, ndo nikaanza kubuild network zangu pale. But then at the same time nilikuwa nafanya kazi na my brother pia, Straight Up Vibes, kwa sababu sisi tumesoma pamoja, tulisoma pamoja hapa Dar, and then tukaenda pia Malaysia, tukawa tunasoma pamoja, then tulianzisha party zetu huko, tukarudi Dar na tukaendeleza hiyo hiyo hiyo. So I was working in entertainment but at corporate as well. So kuna watu wengi walinijua kupitia corporate, lakini kwenye entertainment ilikuwa kupitia Straight Up Vibes.
Oh yeah.
Yeah.
So
So
kidogo tu graphics ulikuwa unafanya AIM Group.
yeah. Yeah. Yes.
So wewe ni graphic designer like hivi tunavyoziona.
By profession. Yes, I'm a graphic designer and yes, graphics person by profession.
Oh.
Yes. Yes.
Hizi tunazoziona hapo.
Yes.
Wow. Unakaa kabisa unachora wewe.
Mi nachora hata na mkono. Nimeanza na mkono kwa sababu babangu ni artist, kwa hiyo alinifundisha nilipokuwa mdogo, nikaiendeleza, nikawa graphic designer.
Okay.
Na mpaka sasa hivi hata wasanii wangu from photography, graphic designing, hata ukimwangalia kazi za Joozey nyingi ambazo nafanya mimi.
Yeah. Zimenyoka sana.
Nafanya mimi, yeah.
Wow.
Yeah.
Straight Up Vibes uko kwa muda mrefu kwa sasa, kama miaka zaidi ya 3 bila shaka.
More than that, yani Straight Up Vibes started with an idea, a small idea.
Yeah.
My brother alikuwa na idea na tukaungana na mkono. When we got to Dar, we started working pamoja. Sasa mimi nilianza kama nilikuwa namsaidia na vitu fulani fulani na nini, lakini vision ilikuwepo pale. Na sisi tulikuwa tushafanya mambo ya entertainment shuleni.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tuna idea na tulikuwa tunataka kuleta experience tofauti Dar es Salaam, kwa sababu unajua sisi tulisafiri sana.
Yeah.
Pata idea, treatment, zile treatment za VIP, unavyo treat watu na nini na nini, tukazileta Bongo.
Yeah.
Yeah, then after that we built officially after I stopped working in the corporate industry, nikaamua naingia kwenye entertainment full time, and then nikaanza kufanya kazi na Moet and Hennessy and Elements. Nilikuwa one of the creative directors pale, na then that's when my brother told me, oh, listen, just Straight Up Vibes na full time. So nikaanza hivyo, yeah.
Oh yeah. Actually, Straight Up Vibes imefanikiwa sana kwa kuleta zile events kwenye premium audience, watu ambao wanaweza wakaspend, my sister do, my brother man na nini. Unadhani nini siri ya Straight Up Vibes kuweza kuleta kwanza wasanii wakubwa na show zenu zinakuwa very successful?
Unajua hichi kitu kinaanza kwanza na vision.
Yeah.
Kwa hiyo sisi tulikuwa tunataka kubadilisha mfumo wa tuseme the industry ya entertainment, sio mziki but entertainment, kwa sababu Tanzania tulikuwa tujafika, yani hata sisi tukitoka kuna vitu tulikuwa tuna miss, you know?
Yeah.
We know what we like. Kwa hiyo tunataka kuleta vitu vizuri, you know? And I think now watu wameila kama pipi, unajua. It started out like that, and then later on tukaanza kujenga brands officially.
And by that time tulikuwa tunajiita culture creators, culture creators. Kwa sababu tulikuwa tunajiamini sana na tunajiamini what we do and stuff like that. Yeah, so that's basically how it started with Straight Up Vibes. Lakini moving from Straight Up Vibes, nilivyokuwa naanza kufanya kazi nao, tukaanza kujenga hizi, I think you remember the Burna Boy concert was something huge for us, yeah? From there tulianza kuleta wasanii wakubwa. And then from there also na mimi nikaanzisha pia kampuni yangu pembeni, nilikuwa naanza kuizalisha zalisha kidogo hivi na nini, nafanya kazi na clients mbalimbali. And yeah, here I am now.
So una manage Jose, DJ Joozey pia.
Yes, na manage.
Na ni yeye peke yake au kuna wengine?
Wapo wengine. Wapo wengine. Sio, hawajajulikana sana kama Joozey bado, but wapo wengine. I'm very big on new talents. Napenda sana kukuza talents mpya. I believe that ukianza kujenga mtu kwenye foundation, unakuwa unampatia vizuri kwanza, number one. Number two, unakuwa unaweza kutengeneza vision ambayo inaweza ikaenda mbali, because ukianza kufanya kazi na mtu ambao ashafikia sehemu fulani, inakuwa ngumu kubadilisha direction. Yeah, so I'm big on small talents. Kwa hiyo kuna ma DJs fulani fulani ambao pia nimo wako kwenye management yangu na siwa manage fully, lakini kuna vitu ambavyo nawasaidia. So because you know, as a management or a management company, you don't have to manage as msanii fully. Kuna vipengele ambavyo unavyo, yeah. So kama Jazzy, kama Papi, kama nani mwingine, wapo wengi, sitaki kuwataja wote maanake
Hongera sana.
Asante. Pia hata msanii, yes, it's not, sio kazi ndogo.
Najua sio kazi ndogo, yeah.
Na mimi nilianza kumanage DJs first because in Tanzania there was no, hakulikuwa kuna mfumo wa kumanage ma DJs. Na mimi nilivyoanza, nilianza Straight Up Vibes first. Then nikakuwa kuwa mentality, nikaanza kubuild mentality na nikaona jinsi ya kubrand DJs, ndo nika branch out kufanya something that is more serious. Yeah, so nikaamua kumanage Joozey pia.
I think Joozey anakuwa moja kati ya mafanikio yako makubwa sana kwa sababu nilifanya naye interview, story yake inashangaza the way alivyokuwa DJ na alikotoka Usukumani huko. Siku hizi by the way sisi Wasukuma tunamuelewa, anaongea Kisukuma kwenye peji zake. But kuangalia mtu wa kijijini kama yule amekuja Dar na sasa hivi amekuwa one of the best DJs in Africa. I say, na yote hayo bila shaka tunakurudishia wewe meneja wake. Umewezaje kumfanya, of course na jitihada zake mwenyewe, kuweza kufika mpaka hapo alipo leo?
Ah, jamani, kwanza asanteni, ila siwezi kuchukua maua yote because growth, tumekuwa pamoja for like, this business has been around for like 4 years now. And nasemaga ukiwa unaanza na mtu unajenga kila kitu ni kujenga. So we started na moja mpaka nimefikia sasa hivi, hata mentality yake na kila kitu imebadilika. Even me, kuna vitu vingine ameni inspire sana kwa sababu yeye nilivyoanza kufanya naye kazi alikuwa hana ile uhofu fulani kusema tusifanye hichi, oh no. Let's do it, let's do it, let's do it, let's try, tufanye hichi, tufanye. So hata yeye alikuwa ananipa ile hope kwamba yes, unajua anything is possible. Kwa hiyo cha msingi kwanza ni kuwa humble, kwa sababu both of us had to be humble to understand each other, na pia kuwa mkarimu na pia kuwa open minded, kufungua, because yeye ametoka background tofauti na mimi, and putting those two together ilikuwa sio rahisi. No, I'm not gonna lie, ilikuwa sio rahisi. Lakini tumejiweza and I think we've built something amazing. Mpaka watu wengine wanasema jamani, natamani hivi hivi, but it's hard work. It's a lot of hard work. Ni kuwa trust each other, to trust each other na vipaji vyetu, na namshukuru sana Joozey alinitrust mimi na brand yake pia. So yeah. Yeah.
Kazi nzuri na all the best. Namuona akifika mbali. Tunasubiri rekodi ipi si ataivunja baada ya kupiga mziki kwenye mlima Kilimanjaro. Alisema kwenye interview juzi kwamba something big is coming. So we can't wait. Naamini unaijua wewe kama manager. Japo najua huwezi sema hapa.
No, siwezi sema, ila yes, we're all about the big things. That's all I can say. Yani kila tukifanya kitu tunasema what's, tunakaa chini tunasema jamani, what's next? What can we do next? Tena pia tunaangalia jinsi dunia inavyoenda, because in order to make your mark pale, yani you have to do something that is not just out of this world, lakini it's never been done before, unajua. So lakini one thing I like about the both of us ambao tunakipenda kwamba tunapenda nchi yetu Tanzania. Kwa vitu vingi ambao tunaangalia kufanya ni humu humu Tanzania. It's not just about kufanya nje, no. We can be patriots of our own country. Kwa hiyo yani tunaangalia jinsi, okay, kuna nini kingine ambacho watu hawajakiwasha, you know? Yeah.
Yeah, something big is coming soon.
Yeah. We can't wait for that.
Yeah.
Mwisho kabisa, Women in Music Tanzania. Wewe role yako ni nini?
To be honest, mimi nimefurahi sana because hata kufika hapa ilikuwa sio kitu rahisi. Oh my gosh. Yani it was not easy because hata sisi wenyewe in the beginning tulikuwa tuna doubt vitu vingi, lakini tukasema, you know what, we are all passionate na tumeungana na yani kila mtu ameingia na kipaji chake, ameingia na yani I don't know knowledge yake na pia hope kwamba we are ready to change the market, we are ready to change mziki. Na pia ukiangalia Women in Music, inasema women in music, ila it's not just for women.
Yeah.
It is for everyone. Ndio maana mimi nasema kwenye mic earlier, it's inclusive of everyone because kuna women in the music industry lakini kuna wanaume wako behind, si ndio?
Yeah.
Like me, I'm perfect example. Na DJ wangu ambao anaitwa Joozey, najulikana, lakini who is behind Joozey? It is me.
Wewe.
Yeah. Of course Joozey ana team yake pia, lakini mimi nilianza naye kwa only the two of us. Kwa hiyo ni vizuri kuangalia jinsi ya kusaidia wanawake na pia wanaume ambao wako kwenye hicho kitengo. But for now, women in music is the good start. Unajua sisi we have a high standard to reach. Yani tuseme kwamba wao washafika kiwango kikubwa. Kwa hiyo sisi we have to reach that level. Na natumaini kwamba tutafika because Tanzanians, we have a lot of talents. Hatujui tu kuipeleka wapi.
Yeah.
Namba two, na tuna hichi kitu hatujiamini sometimes. Na juzi kati nilikuwa na interview, kuna mtu alikuwa anani interview kuhusu Bongo Flava. Nikasema, akaniuliza why Bongo Flava haifiki mbali au nchi za nchi sana. Nikasema it's because sisi wenyewe wananchi hatupanii Bongo Flava, yani representing.
Yeah.
Yeah, tuna represent huku, lakini tukienda nje, do we really represent? Unaweza kukutana na Mnigeria akaingia kwenye club akasema, "Oh yeah, chezeni nini nyimbo yangu hiyo ambao wanatoka Nigeria." Are we like that as well? So we need to stand for our own, and if we stand for our own tutafika.
Yeah.
Hata kama mziki ya Singeli, watu waiongelei sana. Mimi napenda sana Singeli. And I think that if we were to push, tutafika mbali sana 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 sana, yeah.
Tenda mbali. Claire, asante sana. Naamini kuna mengi makubwa utafanya, so all the best.
Thank you, thank you so much jamani.
It was nice kuongea na wewe.
Natumaini utanikaribisha siku moja kwenye studio, tutaongea vitu vingine, si ndio?
Yeah, kabisa kabisa. Maana hapa tumegusa ni kitone kwenye beseni.
Absolutely, absolutely.
Au sio?
Nashukuru sana. I hope you enjoyed yourself. Like
Very very nimeenjoy, nimejifunza na uzuri nimemwambia Jusna mmejichagua, mna akili sana, mnatutisha nyie.
No, that's the thing. Don't be afraid. Ungana na sisi because hatuwezi kufanya bila nyinyi.
Yeah.
Yes, hatuwezi kufanya bila nyinyi.
Sawa sawa.
So, nashukuru sana jamani.
So kila la heri.
Attention! Your potential customers are watching this video. Don't miss out on the opportunity to reach them. Advertise your business alongside their favorite content and convert them into loyal customers. Contact us now at info@snstz.com or WhatsApp 0659250389 to amplify your brand to the SnS family.